Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammadin bin Abdillah. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya hurras al-aqida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ndiyo anayetuneemesha kila uchao kwa kila neema tunazozijua na zile ambazo hatuwezi kuzijua, kama alivyosema mwenyewe, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema ninazokuneemesheni ni nyingi, hata mkiamua kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyewe anasema lan tuhsuha, kamwe hamtoweza kuziwanga, yani kuzihesabu. Ni nyingi tunazoziona na tusizoziona, zile neema ambazo ni khalqu na neema ambazo ni amru. Kwa ujumla wake wote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo.
Alhamdulillah.
Lakini nichukue nafasi hii vile vile kutanguliza salatu ala nabi, ambaye yeye ndiyo miftahul umma wa miftahu ni'ma wa miftahu rahma, ndio muhuri.
Allahumma salli.
Basi namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake. Baada ya hayo, nitambue uwepo wenu nyote, akiwemo mzee wetu Sheikh Talib bin Ahmad ambaye yeye ndiyo kiongozi wa pahala hapa, lakini ndiyo sababu ya mimi uwepo hapa, kwa sababu ni amri yake leo niache kila kitu isipokuwa nihudhurie jalsa hii. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu amuondoshee kila aina ya changamoto za duniani na akhera, na Mwenyezi Mungu atubakishie tuendelee kunywa nafaha zake. Kadhalika shehe wetu wa kata, leo nimepata habari kwamba anaumwa, lakini kwa mapenzi yake ya dhati, sio kwa kuogopa tonge, lakini kwa mapenzi ya dhati akasema hapana, nitajikokota, nitakuja nami kukushajiisha, kukupa nguvu, nawe Mwenyezi Mungu akupe afya yako. Kakaangu Sheikh Ali Mbwera ni katika watu ambao ni muhimu sana kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mmoja katika wanachuoni wa jiji letu hili, na nafasi za wanachuoni ni zile alizosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulamau ummati ka anbiya bani Israil, wanachuoni wa umma wangu nafasi yao ni sawa sawa na mitume wa Banu Israil. Hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo sisi wenyewe hatujui hilo. Katika watu wasiokuwa na nafasi katika maisha yetu ni wanachuoni, kama alivyosema Imamu Ibn Bazi, law istataa an-nasu an yaqula li'alimin annahu ata bi ummihi laqalu. Anasema namna wanachuoni hivi sasa walivyokosa thamani mbele ya jamii wanazoziishi, basi namna watu wanavyowashusha chini na kuwabwegeza na kuwatusi, hata wangeweza kusema mwanachuoni mmoja anatembea na mama yake mzazi, wangesema. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Nawe Sheikh Ali, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, akuongezee maarifa.
Tuendelee kuneemeka na kunywa na mawaridi kutoka kwako. Na nyote mliokuwepo hapa kwa nafasi zenu tofauti, maimamu, waumini, viongozi wa serikali, madarueshi wenzangu, nirudie tena kuamkia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetumwa na kuagizwa na kuamrishwa na shekhe wangu, baba yangu Sheikh Talib, leo nije hapa katika jamvi la Ijumaa. Mwenyezi Mungu atukunjulie jamvi hili. Hakuna nilichokuja nacho isipokuwa nimekuja kuchukua kutoka kwenu. Mimi niseme kama walivyosema hao waliosema kwenye Qur'ani, wajina bibidhaati muzjat, tumekuja na bidhaa nyepesi tu, haina lolote, bidhaa isiyouzika, lakini nimekuja kwa ajili ya kuchukua. Sisi watu wa kitwarika, itikadi yetu pale tunapotekeleza maagizo ya wazee wetu, basi ndio na sisi tunapata. Hatuna jipya tutakalolisema isipokuwa ni yale mnayoyajua kila siku, lakini lengo ni kukumbushana. Na mada yetu ni kama alivyosema mzee wetu, nafasi ya viongozi wa dini katika kuleta amani au kuvuruga amani, au lolote utakalosema katika hilo litafahamika. Lakini tunataka kumtizama mtu wa dini ana nafasi gani katika jambo la amani. Na niseme mapema, tunaposema mtu wa dini sisi hatukusudii kama madhehebu mengine. Madhehebu mengine wakisema watu wa dini ni wale watu wanaoshughulika na dini tu, wala hawakusudii wasioshughulika na dini. Lakini sisi kama Waislamu tunaposema huyu ni rajulu dini, ni Muislamu kwa ujumla wake. Yule aliyomtaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyie mmekuwa ni umma bora. Kwa nini mmekuwa umma bora? Kwa sababu mpo katika karne ya 21, karne ya teknolojia? La, nyinyi mmekuwa umma bora kwa sababu mna mambo matatu: ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mambo yenu matatu. Kwanza, mnaamrisha mema. Pili, mnakataza maovu, na tatu, mnaendelea kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunamuomba atuhakikishie matatu hayo, tuseme ni amin. Na ndiyo dini. Dini al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Kwa lugha nyingine tunasema dini ni kuamrika na kukatazika. Dini ni kuamrisha na kukataza, hakuna kingine. Fanya, acha, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hakuna cha tatu. Kile alichokuamrisheni Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyeni, na alichowakataza komeni, msikifanye. Sisi watu wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunakuwa umma bora kwa sababu tuna mambo hayo. Tuna imani ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Maisha yetu ni vitu viwili, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ndio ushehe huo. Huo ndio nini? Ushehe. Na ndio maana upande mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hamwezi wote kwenda kusoma isipokuwa litoke kundi wakasome, na wakirudi waliundhiru qaumahum idha rajau ilaihim, ili wapate kuwakataza na kuwaamrisha watu wao wakirudi kwao. Kwa hiyo pale tunapoamrishwa tuamrishike, na pale tunapokatazwa Tukatazike. Tusemeni insha Allah. Nimeanza hivi kwa sababu watu wengi hatujui ahamia ya dini hii, tunadhani vitu vingine tu, kumbe uhakika wa dini ya Kiislamu ni kukatazika na kuamrishika tu. Mwenyezi Mungu anakuamrisha nini, fanya. Mungu anakukataza nini, acha. Tayari ushakuwa Muislamu, tayari ushakuwa shekhe. Itakapobaki ni kupitishana tu au kutofautiana katika daraja za elimu. Huyu anajua wapi mpaka wapi, huyu ajui wapi mpaka wapi, basi. Lakini wote katika utendo huo tunakuwa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo sote ni watu wa dini. Kwa hiyo nafasi yetu katika kuleta amani, nafasi yetu katika kuvunja amani. Kwa mtindo huo, maana yake mtu wa dini kwa mafuhumu hayo ni rahisi kuleta amani na ni rahisi kwake kuvunja amani. Tumswalie Mtume Muhammad. Nini amani? Naweza kuwa nasema amani, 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 haijulikani. Na hiyo ni moja katika matatizo tuliokuwa nayo sisi wasemaji. Tunakusudia kukisema kitu lakini hatukielezi kile kitu. Tunafanana na yule bwana aliyokuja siku moja mbele za watu kama hivi nilivyokuja mimi leo, ikawa anawakataza uharamu wa bangi. Alhashishu haram. La tashrabu alhashisha, bangi haramu, msivute bangi. Anatembea hapo tu. Sasa watu wanamtizama hivi, akajua do, nimeyakanyaga hawa hawajui bangi hawa, inawezekana hivyo. Akauliza, ala taalamuna alhashisha ya jamaa, hamjui bangi? Wakasema wallahi hatujui. Sasa la haula wala quwwata illa billah. Akavua kilemba chake kilikuwa kizuri kama chovaa Sheikh Talib, akatoa bangi kichwani. Hadha huwa alhashishu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbe ndo mvuta bangi mkubwa. Sasa naweza kuwa nasema hapa amani amani, kumbe haijulikani. Na hilo ndio tatizo. Semeni inshallah. Mimi leo nitamtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueleza amani, na hilo ni moja katika somo. Umeiona maiki hii, maiki. Kwa hiyo kila watu wana namna yao, usije ukagombana wewe. Fundi ukimuuliza nini maiki, atakujibu kiufundi wa maiki. Mimi na wewe tutakujibu nini maiki kwa namna tunavyoijua, ni maiki pia. Mtoto mdogo nini maiki, atakujibu kiutoto, pia bado ni maiki. Mswalie Mtume Muhammad. Hilo ni moja katika somo kubwa sana. Leo napenda kutoa mifano ili twende katika amani. Leo tuna ugomvi nini sunna? Hamjapata kuona? Mpaka kuna watu wengine wanaitwa wao ni ahlu sunna, wengine sio watu wa sunna. Ni ugomvi tu ule. Basi ukitaka kujua ingie mitaani kaulize nini sunna. Kuna wengine hapa hapa mnajua sunna ni kitu kidogo kabisa. Kama anakukaribisha mtu kula, njoo bwana karibu, angalau sunna tu, angalau huyu sunna manake japo kidogo, angalau sunna tu. Pia ni sunna kwa sababu ndio maarifa yake. Au hamjaona hiyo? Lakini kuna sunna ile tunaosoma ya kifiqhi, kile kitu ambacho kwamba yuthabu fa'ilihi wala yuaqabu tariki, anapewa thawabu anayefanya na wala haadhibiwi anayeacha, pia ni sunna. Lakini kuna sunna ya watu wa hadithi, sawa sawa. Qawlu nabiyina alhadithu wastaqar fi alfi'li wattaqriri walwasfi alathar wa sunnah an ba'dihim kadha alathar wa kullu hadhihi yuradifu alkhabar. Wao wanakwambia sunna watu wa hadithi ni kila cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima kauli yake au kitendo chake au sifa zake au takrirati zake. Lakini kuna sunna ya watu wa lugha. Nini sunna kwao? Sunna kwao ni mwenendo.
Pia ni sunna. Msigombane katika muradifati ya maneno hayo. Ndio natakiwa kama hivi zinapopatikana maahidi kama zile, watu waingie wasome ili wapate kuelewa. Sawa? Sasa nini amani? Kuna taarifu nyingi za amani. Mimi nataka nije na amani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehesabu vitu vitatu. Vitu vitatu akasema hivyo ndo amani. Lakini kwa ufupi wote kabisa ukimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam amani ni nini, anakuambia amani ndio dunia. Amani ndio dunia. Kataja vitu vitatu akasema hivyo mtu akivipata ndo kapata dunia. Katika hadithi alipokea Imam Tirmidhi anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu, na riwaya nyingine walahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya bi asriha. Mswalini Mtume Muhammad. Anasema mtu akiamka asubuhi ana amani katika mambo yake, ana amani katika eneo lake. Cha kwanza hicho, yani ameamka ana amani, biashara zake zina amani, eneo analoishi lina amani, nyumba yake na familia yake zina amani, ana utuvu katika maeneo hayo. Muafan fi jasadi, lakini ana afya njema. Walahu qutu yaumihi, na ana chakula chake cha siku ile. Kaamka leo Ijumaa, anasikiliza hapa jamvi la Ijumaa, akitoka hapa anapata ugali wake. Vitu vitatu hivi anasema mtu akibahatika kuvipata, Mwenyezi Mungu atujalie tuvipate, mtu huyo kaannama hizat lahu dunya biasriha, maana yake kama mtu aliokusanyiwa dunia yote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kaipata dunia nzima. Vitu vingapi? Cha kwanza amani, cha pili afya, cha tatu tonge. Tumsalie tena Mtume Muhammad. Hapa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kumbe amani ndo dunia. Mkikosa amani, dunia yenyewe mmeikosa. Asiwaongope mtu yoyote. Tuchungeni amani. Niwaongezee na aya katika maeneo hayo hayo. Sote twajua Abul Milla, baba yetu Ibrahim alayhi salam, alizaliwa nchi gani? Palestina, eh? Akakuwa huko. Baada ya kupewa utume akazaa kule, kisha ikaja amri, Mwenyezi Mungu akamwambia aondoke aje Jaziratul Arab, Maka. Sawa sawa. Alikuja Maka, hakuna kitu, ni pori. Akaelekezwa vya kufanya, akavifanya, kisha anaondoka. Neno la kwanza aliopaombea pale alisemaje? Rabbi ja'al hadha albalad amina. Rabbi ja'al hadha baladan aminan. Ziko mbili, kuna hiyo na ile suratu Ibrahim. Ya pili, rabbi ja'al hadha albalad amina wajnubni wa baniya an a'budu al-asnam. Aya mbili. Kitu cha kwanza Nabii Allah Ibrahim alipaombea pale, hakuomba swala, hakuomba chochote. Sema Mwenyezi Mungu twakuomba. Tizama aya namba 126 Suratul Baqara na aya namba 4 Suratul Ibrahim. Utazikuta aya mbili hizo. Anamwambia Mwenyezi Mungu, hapa jalia mji huu uwe na amani. Hakuna kitu pale wakati ule, peupe pepe. Maka ile ile unaokenda leo unakuta madaraja na magorofa na watu na mahoteli, kulikuwa peupe. Hakuomba vyote, kwanza aliomba amani. Katika ile aya ya Suratul Baqara akasema warzuq ahlahu minas samarati, kisha ndio lete chakula hapa na matunda na nini, lakini usilete hayo kwanza, kwanza lete nini? Amani, kisha ndio ulete vyakula, ulete kila kitu, kwa sababu amani ndio dunia. Vyote havitokuwa na maana ikiwa amani imekosekana. Tumeelewana?
Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Na ukitaka kukumbuka hayo, kumbuka yale mabomu ya Gongo la Mboto na ya Mbagala. Tulikuwa tuna kila kitu pale, vyakula vilikuwemo, wake zetu walikuwepo, majumba tulikuwa nayo, lakini tulikimbia siku ile, tulivikimbia hivyo. Basi niwaambie ukweli, hata ibada haifanyiki. Jamvi sijui la Ijumaa, busati la Mtoro, Darsa TV, sijui mipira, vyote ikikosekana amani havifanyiki, kwa sababu imekosekana dunia. Kwa sababu imekosekana dunia. Leo kuna baadhi ya watu wanakwambia, nyinyi mnaosema mambo ya amani amani, hubirini haki kwanza, kisha ndo amani itakuja. Wanatulazimisha tujue eti haiwezi ikapatikana amani kama haijafundishwa haki. Hapana, ifundishwe haki, amani ndio haki itapatikana. Na aya ziko nyingi, taweza kuzisoma hata 50 hapa na maelekezo. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, ianze amani kwanza, ndio mtu anaweza kusimama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunazungumza haki kwa sababu kuna nini? Amani. Kama amani hakuna, anaweza kuzungumza mtu haki? Jamani, tunataka kuzungumza haki, mara bomu linalia, anaweza? Atabaki peke yake, hawezi kani, atabaki peke yake. Kwanza fundisha amani, pawe pana utulivu ndani ya nyumba, kisha ndio mtapata kufundishana mengine, ikiwemo hiyo haki, ikiwemo hiyo kusubiri, kwa sababu tushapata kwanza utulivu. Adam alayhi salam anaingia peponi, anaambiwaje? Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan. Umeona hiyo? Haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara. Amani hiyo, katengenezewa amani, kisha akamba ingia peponi. Mwenyezi Mungu ajalie katika hayo. Kwa hiyo nimependa hapo nieleze nini amani kiufupi, isiwe kama ule mfano wa yule mwenye kusema hashishi haramu. Leo tunataka kuzungumzia dunia bimaana al-amani, na imegawanyika katika vitu vitatu: tuwe na amani ya kutosha, tuwe na afya na tupate mchele. Mwenyezi Mungu atujalie katika hivyo. Baada ya kuelewa hilo, nani sasa mwenye haki ya kuendesha na kuileta amani hii? Ni sisi watu wa dini. Sisi ndio wenye jukumu hilo. Kama ninavyofanya kazi hiyo hapa mimi, umeona na njia nilizozipita, wewe pia hapa umeona raha. Kumbe kweli kabla ya haki ipatikane nini? Amani kwanza, na wala sio haki alafu ndio amani. Kwanza amani ndio kitanga au ndio kichanja au ndio kitanda au ndio eneo la kuweza watu kufundishana haki. Inapokosekana amani, mambo mengine yote hatuwezi kuyafanya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kama anavyosema katika Qur'ani sura ya 92 Suratul Lail, inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum la shatta, hakika shughuli zenu nyinyi nimeziumba ni tofauti.